Kuna mdau amesema comment hapa kwamba hivi inawezekana mtu akapata ujauzito bila kutolewa bikra, na mimi nikasema ndio, lakini kuna mwingine akasema kwamba hivi inawezekana vipi? Sasa kuna kipindi ambacho mwanamke na mwanaume wanaweza kuwa wako kwenye intimacy, inamaanisha kipindi ambacho labda wana kiss, wanashikana na vitu kama hivyo. Mwanaume anaweza akawa anataka ku ejaculate, inamaanisha kumaliza, na mwisho wa siku badala ya yeye mwanaume kuingia ndani ya uke, unajikuta anaweka uume wake juu, na mwisho wa siku unaweza kujikuta zile ejaculation au zile manii yakaachiwa ndani ya uke, mwisho wa siku mwanamke ukapata ujauzito. Sasa mimi nilikuwa nimecomment kwamba kuna issue ya brushing. Brushing inamaanisha mtu anakuwa anaweka uume juu ya uke na kubrush namna hii, na mwisho wa siku mtu anaweza kuejaculate bila kuingia ndani. Sasa kikubwa cha msingi ni kwamba swali la mdau wetu ni sahihi kabisa kwamba mtu anaweza kupata ujauzito bila kuondolewa bikra. Kama kuna swali tafadhali naomba muulize.